Hii picha imeenda viral sana na utajiuliza nimewezaje kutengeneza kamdoli ambako kanafanana exactly na picha yangu. Sasa leo nataka nikuweke uwanja ili na wewe uweze kufanya kama hivi. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una applications mbili. Application ya kwanza ni CapCut na application ya pili ni ChatGPT. Then baada ya hapo ingia kwenye application yako ya ChatGPT, alafu kwa hiyo wewe nayo ukitaka uimport kwenye ChatGPT unaweka kwenye jumlisha, then unaenda kwenye kamera, then moja kwa moja unachagua picha, then unaenda kwenye collection, unaenda kwenye album unaotaka kuchagua hiyo picha. Mimi nilichagua picha hii hapa, then nikaandika maneno haya hapa kama unavyoona maneno niliandika haya hapa, make a male version of Bratz doll wearing same outfit, na wewe utaandika hivyo hivyo. Itaanza kucreate picha ambayo inatakiwa uipate. Mimi picha yangu ndio hii hapa tayari ishatengenezwa, kwa hiyo nita save picture. Nikisha save picture moja kwa moja nitaingia kwenye CapCut. Nikishaingia kwenye CapCut nitachagua tena ile picha ya mwanzo ambayo ilibidi moja kwa moja ni itengenezee doll outfit. Kwa hiyo moja kwa moja nitai-add, then baada ya hapo mzawa nitaenda sehemu imeandikwa overlay, nitachagua overlay, then nita add overlay, nitachagua picha ambayo imetengenezwa, then nita add. Nikisha add mzawa moja kwa moja nitatengeneza katakuwa nitakaweka kadogo, then nitakuja kaweka pembeni yangu. Kama unavyoona picha yangu inakuwa safi kabisa, imetulia hapa. Then naweza nika export. Yes, kama unavyoona mzawa tayari kapicha kangu na doll edit vimekaa in the same position. Unaweza kuona ni jambo dogo sana, lakini kuna mzawa kaokota kitu hapa. Hakikisha umefollow page hii ili uendelee kupata maneno kuntu, vitu kuntu kutoka kwetu. Thank you na nimemaliza.